Okay, mtazamaji wa Simamia TV, tuko katikati ya mji wa Kahama na tunapiga stori mbili tatu na wakazi wa Kahama. Tuko na mabrothers hapa, tunaenda kupiga nao stori mbili tatu. Bro, mambo vipi?
Shwari bro.
Unaitwa nani?
Naitwa Shabani Adam.
Shabani, wewe ni mkazi wa Kahama au umekuja kiutafutaji?
Nimekuja kiutafutaji.
Tunaona uko na mnaita nini toyo?
One Hui.
One who. Ah, bwana, hii inatokea wapi, China au?
Hii ni China baba. Si unasikia?
Jina la Kichina hilo.
Ya.
Bwana, hivi ni changamoto gani ambazo mnapitia kwenye hizi shughuli zenu? Maana tunaona mmepaki vingi kuanzia kule mpaka hapa, naona viko vingi kweli.
Changamoto ni nyingi, maana katika masuala ya utafutaji changamoto hazikosekani brother. Ya.
Kama zipi sasa hizo changamoto?
Changamoto nazokutana nazo bwana kwenye masuala ya utafutaji. Da. Yaani brother bwana ni nyingi sana, ni nyingi.
Taja hata tatu, nne, tano.
Au sio? Namna tu labda ya upatikanaji wa wateja hivyo yani unaweza ukabeba labda mzigo ukajikuta mzigo uliobeba kumbe ni wawizi, ukajikuta umeingia hatiani hivyo.
Ushawahi kufungwa kwa ajili ya mzigo ulioubeba?
Kufungwa. Nishawahi kulala siku moja kwa ajili ya mzigo.
Ulijisikiaje mwanangu? Yaani umebeba mzigo, ulikuwa unajua tu umepata hela ya matumizi, afu mwisho wa siku unapigwa ndani.
Nilijisikia vibaya sana, noma sana. Unajua unavyowekwa ndani kwa kitu ambacho hujakifanya, da, inakuwa kidogo sio fresh.
Sio kosa lako.
Lazima ujisikie vibaya. Yeah.
Pole sana. Lakini labda pengine tu, kwa idadi ya hivi viguta ambavyo mnavyo hapa ukilinganisha na ukubwa wa mji ulivyo, pengine kila mtu anapata riziki yake kweli?
Riziki inapatikana hata viwe vingi vipi, riziki lazima ipo, maana riziki Mungu yeye ndo anaijua. Hata muwe wingi vipi, anajua yeye mja wake atampa riziki kwa namna gani.
Kuna mtu yuko nje ya Kahama huwa anaisikia Kahama, Kahama, Kahama. Hivi ni vitu gani ambavyo viko Kahama ambavyo mtu wa nje ya Kahama anavimisi, yani anavikosa?
Vitu ambavyo vipo kama mtu ambaye yupo nje ya Kahama anavimisi. Hilo swali blaza kidogo inakuwa gumu.
Au hujavimasti kichwani?
Sijavimasti kichwani blaza.
Ila vipo.
Ila vipo, hawezi ukakosa.
Hivi upande wa wanawake wa Kahama huku ukilinganisha na wanawake ambao tunawakuta Tabora, Singida, Dodoma na mikoa mingine, kuna utofauti wowote?
Wanawake wa Kahama, Singida na Tabora. Ya, utofauti upo. Kahama ni Kahama, Singida ni Singida blaza.
Wanasema huku mnapenda sana watoto weupe.
Wapi hapa Kahama? Uhakika blaza.
Kwa mwanangu, kama mtoto mweupe yani unaweza kaongeza hela kwa sababu ya ule weupe wake tu.
Sema nini unajua? Walio wengi ndio wanapenda hivyo, ila mimi binafsi sio kwamba naweza nikaongeza hela kwa ajili ya mtoto wa mweupe.
Wewe umeoa?
Bado.
Bado unakula ujana?
Namalizia malizia kula ujana kidogo.
Au sio? Bwana, hebu kwa kumalizia kabisa, labda tuambie neno gani ambalo unatamani kumwambia mtazamaji wa Simamia TV.
Neno ambalo natamani nimwambie mtazamaji wa nini?
Simamia TV.
Simamia TV. Mimi ninachopenda kuambia hasa vijana wenzangu, tupambane.
Pambane.
Tupambane kwa sababu jina naitwa Shabani Adam Simba.
Malizia kwa majina. Shabani, asante sana. Bro, mambo vipi?
Shwa, inakuwaje?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Makusudi Alex.
Mwanangu, yani unaitikia kwa swaga kama msanii fulani hivi.
Mimi sio msanii blaza.
Tunaona pia umekalia guta hapa kama mwenzako. Vipi changamoto unazopitia kwenye kazi yako hii?
Changamoto zenyewe nyingi sana hapa. Kuna wakati tunapata, kuna wakati tunakosa. Kwa hiyo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Na pengine labda changamoto za kazini kule, unajua nyinyi mnatumia sana barabara, eh? Huko kwenye masuala ya barabara vipi?
Kwenye masuala ya barabara hapo changamoto zenyewe zipo. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa unaendesha afu kuna mwingine tena kakuovertake ghafla tu hapo
Akakugonga labda?
kasi.
Ushai kugongana na mtu labda?
Nimeshawahi.
Na makosa yalikuwa yako au yake?
Makosa alikuwa yangu.
Ulifanyaje?
Mimi nilipofika tu pale wakachukua maelezo, mambo tukamaliza pale.
Bana, hapa Kahama ni vitu gani ambavyo kwangu mimi ambaye ni mgeni nimefika leo ambavyo mimi nitavienjoy sana tofauti na huko nilikotokea?
Inategemeana na sehemu mliotoka, maana kuna vitu vingi.
Mimi natokea Ngara.
Unatokea Ngara. Vitu vyenyewe ni vingi.
Kama nini sasa? Ili nianze kuvisaka sasa hivi.
Kama maji, umeme, maji ya bomba ya umeme.
Maji gani hayo? Kwa mwanangu inamaanisha kwetu maji hamna. Wewe ulijuaje kama kwetu maji hamna?
Maji yapo, lakini kuna maji ya visima, kuna maji ya mito, vitu kama
Mimi natokea Kabanga. Kabanga kidogo tuna changamoto kweli ya maji. Na kwa hiyo inamaanisha yani leo nitaoga kama chura vile.
koga, utaoga, utakunywa.
Au sio? Bana, kitu kingine ambacho nitakienjoy huko, hebu niambie vyote ili nianze kuandaa pesa ya kutosha.
Vitu vyenyewe ni vingi sana.
Alafu mwanangu nasikia nyinyi wa huku Kahama mnapenda sana watoto weupe, weupe weupe ile nini?
Watoto weupe wenyewe tunawapenda. Hakuna mtu ambaye hapendi mtoto mweupe.
Wewe mwenyewe una mtoto mweupe.
Mwenyewe na mtoto mweupe, alafu nampenda sana.
Nampenda sana. Hebu mpe salamu zake huko aliko.
Huko namtakia mchana mwema.
Mchana mwema. Vipi amekupikia pikia au bado unakula mgahawani?
Bado.
Lini sasa unaweka ndani unakula nyumbani?
Ile ndo mipango inaendelea, mipango inaendelea.
Au sio? Hebu maliza na neno labda kwa vijana wenzako ambao wanatazama Simamia TV wakati huu.
Neno mi ni kuwaombea tu waendelee kutafuta, wasibweteke sana, maisha ndo haya haya.
Apige kazi.
Wapige kazi.
Alafu rais anasema kazi iendelee.
Ndio kabisa kazi.
Kwa mnaendeleza kazi.
Tunaendeleza kazi.
Kazi juu ya kazi. Bwana, malizia kwa jina lako tena.
Mimi naitwa Makusudi Alex Lucio.
Asante sana. Mtazamaji wa Simamia TV, bado tuko ndani ya mji wa Kahama kabisa, na tunakwambia Simamia TV ndo habari ya mjini. Wale wengine achana nao kwa sababu hii ndo TV yako pendwa kabisa. Tunakupa habari moto moto na 2022 tunasema hatupoi. Tuko ndani ya mji wa Kahama, mkoa ni Shinyanga. Bwana, mimi nishazoea sana kutamka mkoa wa Kagera, lakini leo tuko Shinyanga. Endelea kutazama Simamia TV na Simamia.com. Nyuma ya kamera yuko Mwafrika na mimi ni Uncle G. Asante sana.